Tukasome Nyakati hiyo wa pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32 mstari wa 7 na wa 8. Twende turukie sura ya 32 tusome ule mstari wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: Iweni hodari na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu. Na watu wakayategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamtazama mfalme Hezekia aliyekuwa akiongoza Yuda. Ikafika mahali wanakutana na taifa la Ashuru ambao ni taifa lenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hezekia anawaambia watu wake kuwa wawe hodari na wenye mioyo mkuu, wenye moyo mkuu. Hajalishi wanaona nini mbele yao. Hajalishi wanaona jeshi la Ashuru linasogea mbele yao. Lakini anawaambia kwamba mnatakiwa mwe mashujaa na wenye mioyo mikuu, kwa sababu wale ambao wako upande wao au Ashuru ni wanadamu, lakini aliye upande wetu sisi ni Bwana Mungu aliye hai. Anawaambia muwe na mioyo mikuu, muwe na mioyo mikuu. Lakini upande wetu yuko Mungu, yuko mkuu kuliko wote ambaye amewatangulia, na yuko pamoja nasi na yuko pamoja nao. Akaanza kuambia, akaanza kuambia, akaanza kuambia. Ndivyo ilivyo kwetu wana wa Mungu. Huyu Mungu wetu yupo pamoja na sisi katika kila mazingira tunayopitia. Tunatakiwa tuwe hodari na wenye mioyo mikuu, tuwe na moyo mkuu. Haijalishi vita tulio nayo, maadui tunawaona kwa macho. Muda mwingine unaweza ukakutana na vita macho kwa macho. Unakutana na watu ambao wako kinyume na wewe hadharani. Unakutana na watu ambao wanakusema hadharani. Hiyo ni vita sasa imeamua kuja katika ulimwengu wa mwili. Unaambiwa unatakiwa uwe na moyo mkuu. Unashangaa ghafla mtu anayekujua kabisa na uko karibu naye anaenda kinyume na wewe, anakusema vibaya, anakusema vibaya na anakusema vitu ambavyo hujawahi kuvifanya wala hukuwahi kufikiria kufanya. Sasa hapo unafanyeje? Utaanza kugombana naye kwa maneno? Utaanza kutukanana naye? No, unaambiwa uwe hodari na uwe mwenye moyo mkuu, kwa sababu yeye ambaye yuko upande wako ni mkuu kuliko aliye upande wao. Kwa sababu yeye aliye mkuu yuko upande wetu, yuko upande wa Israeli, yupo upande wa Yuda kuliko walioko upande wa Ashuru. Unaweza ukakutana na hiyo vita ya ana kwa ana. Unakutana na vita ya ana kwa ana. Yaani unatengwa hadharani. Watu wanakusema hadharani. Unaambiwa wewe hodari na mwenye moyo mkuu. Usianze kupapaluka mara kwamba siendi kanisani, siendi mimi tena kutumika. Wewe kwani unaye mtu? Tatizo watu wengi tunatumika ili tuone na watu fulani. Tunatumika ili mchungaji atuone. Tunatumika ili askofu atuone. Tunatumika ili watu watuone. Sasa inapokuja watu, shetani anaamua kuleta watu hadharani kukusema vibaya ama kulichafua jina lako, unavurugikwa, yani unachanganyikiwa. Unaanza kusema sihudumu tena, siimbi tena. Wewe achana na utoto huo, mwana wa Mungu. Huo ni utoto. Huo ni utoto. Kuna mtu fulani, kaka mmoja, nikawa namwambia, akawa ananiambia maneno fulani fulani, wewe unajua sijui nini nini. Nikamwambia sawa brother, ninaelewa kile ninachokifanya, nakielewa vizuri. Nikamwambia mimi nitaendelea kufanya. Endapo ninakosea basi hakitafanikiwa hicho kitu. Lakini endapo ninafanya katika msingi ulio sahihi, hautakuja kuniona ninarudi nyuma wala kukata tamaa.